Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 26 mwezi ni wa 12 mwaka 2024, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo mezani hapa kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia kumekucha, mabewa 264 ya mizigo SGR yatua nchini, habari kwa ukurasa wa 4. Angalizo la uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 3. Ripoti uwezo wa Tanzania kumudu gharama umepungua, habari kwa ukurasa wa 4. Utitiri wa Wachina kila kona nchini ni fursa au janga, habari yake kwa ukurasa wa 3. Wafanyabiashara wauza soko la Kurasini kinyemela, habari yake iko ukurasa wa 5. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata The Citizen mwenyewe, kurasa za mbele wanatuambia au Samia 4 hours left a mark on Tanzania policy politics in 2024. The news is on page 4. Greenman draw attention to healthcare 2025 polls. The news is on page 2. Why top banks in East Africa face drop in earnings. The news is on page 4. Transport shake up SGR flight wagon arrivals. The news is on page 2. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Wenyewe kurasa za mbele wanatuambia ni Dube tena, mechi 4 bao 6, Mzinze ni wa moto, habari yake iko kurasa wa 3. Baleke ndo basi tena Dar es Salaam Yanga Afrika, habari iko ukurasa wa 2. Amolini na ishu ya kubadili kikosi, habari yake iko ukurasa wa 4. Fadlu Simba Sports Club mbona bado, habari yake iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Uhuru wenyewe kurasa za mbele wanatuambia mji uliozaliwa Yesu wagubikwa na vita, habari yake iko ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika ya gawa zawadi ya Christmas, habari yao iko ukurasa wa 22. Rais Samia Suluhu Hassan agusia amani utendaji kazi, habari iko ukurasa wa 4. Shaka atoa angalizo michango umiza kwa wananchi, habari yake iko ukurasa wa 3. Na Daktari Doto Biteko atangaza neema ya umeme kijiji cha Ijinga, habari iko ukurasa wa 8. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Samia tuombe nchi amani na uzalendo, habari yake iko ukurasa wa 3. Viongozi wa dini wataka amani haki uchaguzi mkuu, habari yao iko ukurasa wa 3. Na katika michezo na burudani, Habari Leo wanatuambia kasi viwanja chani yatakiwa kuongezeka, habari iko ukurasa wa 23. Na kocha Serengeti Boys yatoboa siri kufuzu AFCON, habari iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika yagawa zawadi ya Krismasi, habari yake iko ukurasa wa 22. Katika gazeti na chana na hiyo na kwenda kuchukua gazeti Zanzibar Leo wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia watakia Wakristo Krismasi yenye upendo, habari yake iko ukurasa wa 2. Watu 21 wauawa Msumbiji, habari iko ukurasa wa 4. Watoto 32 wazaliwa mkesha wa Krismasi, habari yake iko ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia serikali yalizishwa marekebisho viwanja vya mazoezi, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Daktari Mwinyi atoa punguzo jezi Zanzibar Heroes, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika yaifumua Dodoma Jiji 4-0, habari yake iko ukurasa wa 22. Uhuru wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Valencia yapata kocha mpya, habari kwa ukurasa wa 22. Serengeti Boys yote yatoa ubingwa CECAFA, habari kwa ukurasa wa 21. Yanga Afrika yagawa zawadi ya Krismasi, habari yao iko ukurasa wa 22. Fadlu akoshwa na Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Daily News wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Christmas celebration, Samia Suluhu Hassan call for unity. Hizo news is on page 2.
Taifa Tanzania kurasa za mbele wanatuambia treni ya mizigo SGR kuanza mwakani, habari iko kurasa wa pili. Daktari Philip Mpango atoa angalizo matumizi ya barabara, habari iko kurasa wa 4. Na TANESCO yasherehekea sikukuu kwa aina yake, habari iko ukurasa wa 21. Taifa Tanzania katika michezo na burudani wanatuambia Dodoma Jiji ya gawa Christmas kwa wananchi. Dar es Salaam Yanga Afrika yainyoosha goli 4-0 huku Namungo ikipiga Fountain Gate 2-1. Tanzania Uganda kucheza fainali ya miaka 17 AFCON 2025, habari yao iko ukurasa wa 22. Wana michezo bora wa kuangaliwa duniani mwaka 2025, habari yao iko ukurasa wa 22. Raia Mzalendo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia Tundu Lissu aanza kuweweseka, habari yake iko ukurasa wa 4. CCT wampa kongole Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, habari yao iko ukurasa wa 3. Rais Samia afanya kweli, mabewa 264 ya SGR yatua Dar es Salaam, habari yake iko ukurasa wa 4. Watanzania waaswa kukemea ukatili wa kudumisha amani, habari yao iko ukurasa wa 5. Na watu wanne wafariki kwa kunaswa na umeme Tanga, habari iko ukurasa wa 4. Raia katika michezo na burudani wanatuambia Namungo yashinda ugenini, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Dar es Salaam Yanga Afrika ikamatiki yaifumua Dodoma Jiji 4-0, habari yao iko ukurasa wa 22. Nyota Mtibwa Goma kwenda Kagera Sugar, habari iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club cha muhimu alama 3, habari yake iko ukurasa wa 21. Sauti ya Mara kurasa za mbele wanatuambia Musoma vijijini washerehekea Krismasi kujivunia zawadi ya Rais Samia, habari iko ukurasa wa 2. Basi la Naswa Dodoma likisafirisha bangi, habari iko ukurasa wa 2. Na benki ya CRDB yahamasisha wananchi Sirari kuwekeza kwenye hati fungani ya Samia Suluhu Hassan, habari iko ukurasa wa 7. Ofa ya Krismasi mwaka mpya MUWASA yawarejeshea wateja wake huduma ya maji bila faini, habari yake iko ukurasa wa 22. Na haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.